Got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down. Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Nipo ndani ya nyumba hapa na Kofi Machete, ningependa ujitambulishe kwa wanaokusikiliza. Karibu sana.
Yeah, nashukuru sana. Kwa majina ni Kofi Machete, Koffi Karani Machete Mumeru Mubaite, all the way from Otana Shati Classics.
Hey.
Meru is in the building kama kawaida.
Ah, yeah. Meru sifa kubwa ni Meru kutafuna miraa.
Miraa kabisa.
Unatafuna miraa?
Si kila wakati. Ina depend.
Waambie watu ambao wafahamu kuhusiana na miraa by the way, sifa zake.
Miraa, unajua amekuwa akisema miraa is a drug. Miraa si drug. Miraa ina watu wana
Ni mboga.
siwezi sema ni mboga. Watu wanatumia time wamerelax yani, wametulia pale base ama wapi.
Okay.
Na pia usingizi mtu anapata, si ati unakosa usingizi.
Okay.
Yeah.
Alright. Na madhara yake?
Haina madhara.
Kweli?
Ukweli kabisa.
Uko sure?
Niko sure.
Tutafanya utafiti. Anyway, nilikuleta hapa sio kuzungumza kuhusu miraa, nilikuleta hapa kwa sababu nataka uwakilishe sehemu ambayo unatoka na pia watu waweze kukuelewa leo na kufahamu na kusikia mziki wako.
Kabisa. Naam. Ukweli.
So chukua nafasi kuweza kumpatia wasifu wako kidogo anayekusikiza, labda kuna mwingine anakusikiza for the first time. Kuna watu wame tune in all the way from nje ya mipaka ya Kenya, so itakuwa faida kwao kuweza kufahamu.
Yeah. Ukweli. Majina kabisa kamili zaidi ni Brendan Karani. Majina za usanii ndio Kofi Machete.
Kwa nini ulijiita Kofi Machete?
Jina Kofi nilipewa nikiwa mdogo. Na ilitokana na msanii Koffi Olomide. So usanii yangu ilianza nikiwa mdogo kabisa, nilikuwa na dance sana pale.
Aha.
So ndio nikapewa hiyo jina nikiwa mdogo na ikastick hadi saa hii. Jina Machete nayo, nilifanya nyimbo inaitwa Machete. Ilikuwa tu remix ya ile nyimbo ya Drake, Versace Versace nini.
Ah.
Mimi nikafanya Machete Machete, nivaite Morome, nivaite Karani.
Aha.
So hapo ndio hiyo jina ilitoka. So nikaamua badala nijiite Kofi, mtu anaweza ni confuse.
Na Olomide.
Acha tu ikuwe Kofi Machete. Na pia Machete ina represent pale nimetoka yani.
Panga. Ni kweli kwamba watu ambao sehemu ambao wanatoka eneo la Meru ni watu ambao wanakuwa na hasira kali sana.
Kuna sehemu specific ukweli wako na hasira sana.
Ni true kwamba yuko na panga, yuko na machete, akikwambia kwamba nitakukata, ashakukata.
Ukweli kabisa. Acha kukata kabisa.
Ni true story.
Ni true story.
Wow.
Yeah.
But punguza ile hasira kidogo mazi. Sometimes unajua hasira inaweza kufanya ufanye mambo ambayo baadaye unayajutia. But his name ndio kama uliosikia, anaitwa Kofi Machete, yupo kwenye Mseto Extra. Kwa ufupi tuambie wanafaa kutarajia nini leo kilichokuleta?
Yeah. Leo kwanza na launch nyimbo yangu mpya inaitwa Keke. Pale nimerap na Kimeru, Kiswahili. Unajua wasanii wengi wanakimbilia njia za nje sana, wanajaribu kuimba kizungu ama kucopy style za watu wengine.
Za Bongo, za Naija.
So mi nafanya pale vernacular, yani na represent where I come from.
Aha.
Na hiyo uniqueness ndio inafanya watu wanataka kunisikiza more.
Aha.
Wakisikia huyu ana rap na Kimeru, wanashangaa huyu Machete ni nani tena na ametoka wapi.
Aha.
So nyimbo inajulikana kama Keke.
Aha. Aha.
Keke ni jina inamaanisha kushtuka
So Machete mazee, safari yako najua kwamba imekuwa moja interesting sana.
kabisa.
Is there any time wakati ambapo ulikuwa unaanza muziki ushaitaka ku give up?
Mara nyingi sana.
Why was that?
Sababu pia ilikuwa ngumu kwanza juu I was still young. Nikiingia kwa industry nikianza nilikuwa kama I think 17. Hata collab yangu ya kwanza ile major kabisa ile na Sudi Boy nilirecord kama bado hata sijaturn 18.
Hey.
Nilikuwa 17 years.
Oh.
Alafu pia sikuwa na idea ya industry, sijui inafaa kufanya nini, mziki unafaa upeleke wapi, unafaa ukuwe na quality gani. So many times nilikuwa naona sita make it bana, acha tu ikae, acha nifanye kitu ingine.
Kitu gani kilikupatia nguvu?
Yani daily nilikuwa naona na improve, yani on the daily nilikuwa naona hii ngoma nimeandika leo si kama ya jana.
Na watu wanakupokea vizuri.
Na watu wananipokea vizuri. Kwa hivyo nikiendelea kutia bidii, maybe one day naweza fika mahali nasema yenyewe there is a story.
Okay, so where's that point ambao unahisi kwamba ukifika itakuwa there's a story?
Yeah.
Who is your Inspiration?
Kwanza kabisa hapa Kenya naangalia wasanii wengi sana, cause pia wasanii kaa Sauti Sol, King Kaka, they have a story. Ukiangalia pali walianza na mpaka pali wamefika yenyewe unaona mbona mimi ni give up.
mpaka pale wamefika kweli. There's a story. Aha. Okay.
Yeah.
Story ya msanii gani ambayo ukisikiliza yani huwa inakupatia nguvu?
Story ya Octopizzo pia.
Kwa mfano, share. Share what touches you about Octopizzo's life.
Octopizzo, I was actually in form, I think form 2.
Yeah.
And I was a big fan yani.
Yeah.
Nilikuwa naangalia umse alitoka hapa Kibera, akasukuma tu mziki polepole, na sasa unaangalia level yenye yako na ile mali alikuwa, na hiyo time pia mimi siwezi sema nilikuwa kwa hiyo situation exactly, but
Kulikuwa na growth.
kulikuwa na growth, yeah.
Okay, wazazi wako huwa walikusupport ulipoonyesha azma ya kufanya muziki?
Mi nime grow up na mama yangu, ni mtu wa kanisa sana, but alinisupport since day one. Aliniambia kama hii ndo unapenda hii, fanya tu.
Just do it.
Hata nikidance alikuwa ananisupport, ananiambia leo umeleta nini, umeshinda nini leo?
So ulikuwa una participate sana hizo dancing competition.
So dancing na rap pia, nyimbo za Isa kwanza nilikuwa nimecram zote.
Aha. I say.
So ni kitu nilianza nikiwa mdogo sana.
Alright, so tukiwa kwenye issue ambayo inazungumziwa sasa hivi kuhusiana na Kenyan music, Kofi Machete, ningependa kauli yako.
Yeah. Yeah. Hiyo topic ni nzito, ni nzito sana.
Ipe maneno machache tu ambayo yanaweza kusaidia mziki wetu wa Kenya uweze kupenya ama kusonga mbele. What is the solution?
Mi kwa upande wangu naona it's a two way traffic yani. Kuna wasanii na kuna presenters na DJs. Wasanii wakifanya good music, presenters na DJs wacheze good music, good Kenyan music. Unajua wanasema they are not playing Kenyan music. Kuna wenye wanachezwa na tunawajua wenye wanachezwa, but they should play more Kenyan. Si ati tunafungia nchi za nje ati wasicheze Tanzania, wasicheze Uganda, juu pia kuna hizo collaborations. Si ati Mkenya akikolabo na Tanzania juu ni play Kenyan music haitachezwa.
Yeah. Yeah. It's just more Kenyan, more Kenyan.
More Kenyan music and more Kenyan good music. Si just any music yani.
Good music.
Yeah, kabisa.
Very true. Very, very true. Unafikiri Mseto umechangia vipi katika tasnia ya muziki wa kizazi kipya Afrika Mashariki? Binafsi kwa maoni yako.
Mi naweza sema Mseto ndo number one yani kwa kusupport mziki wa Kenya na mziki wa East Africa nzima. Na unajua kama si Mseto wasanii wengi sana hawangejulikana. Mi watu leo hawangenijua hapa kama si Mseto. Kuna watu sehemu zingine hawanijui kabisa.
Wengi.
Leo mtu ataenda nimejua at least Machete ule wa Meru nimemjua.
Yeah.
So I think Mseto has played a big role ya kusupport mziki za wasanii.
Alright, shukran sana. By the way, Kofi, thank you so much kwa kuja kwenye Mseto siku ya leo.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Alright, imekuwa blessing kuweza kuwa nawe kwenye show.
Yani kitu yenye naweza sema, show ya Mseto nimesikiza tangu nikianza yani, na nilikuwa tu na wish siku moja tu nitafika tu. Unajua kuna ile patience kwa mziki, lazima ukuwe patient yani.
Yeah.
Na unaona hiyo patience imefika the right time, ndio huyu mimi niko hapa.
Imekusaidia. And I appreciate you and I believe in you.
Na mimi nashukuru sana yani.
Asante sana mtu wangu.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.